Mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, hivi ndivyo hali inavyoendelea hapa kwenye nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Hali ya hewa ni ya mvua kweli kweli, lakini hii haiwezi kuwazuia wananchi ambao wamejitokeza hapa kwa ajili ya kutaka kupata nafasi ya kushuhudia mechi ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Tazama, mvua ni kubwa kweli kweli, inanyesha, lakini makundi ya wananchi yanaendelea kupita yakienda kwenye geti la huku, kwenye geti la huku, hakikisha tu ni kwamba wanapata nafasi ya kuingia ndani ya uwanja. Mchezo ni majira yale ya saa 10 kamili jioni, na hivi sasa nikiangalia saa yangu ni takriban saa 6 hivi. Wananchi walio wengi, wananchi wengi bado wako nje, wengine wameshapata nafasi ya kuingia ndani, lakini nikiangalia walio nje ni wengi zaidi kulinganisha na wale ambao wamepata nafasi ya kuingia ndani. Mvua ni kubwa kwelikweli kwa baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam. Mimi nimepata safari nilipotokea nyumbani, mvua ilinyesha baadhi ya maeneo kwa Kinondoni, Ilala, Magomeni kote kuna mvua, lakini hapa Temeke pia mvua inanyesha. Mimi naitwa Latifa Anafi, aliye nyuma ya kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo huku ikiwa naendelea kuangalia namna ambavyo wananchi wanaendelea kuangalia ni namna gani rahisi ambao wataipata kwa ajili ya kuweza kupata nafasi ya kuingia ndani ya uwanja. Nataka nikwambie, je, unafahamu sehemu salama zaidi ya kusafirisha mizigo yako kutoka nje ya nchi kufika hapa Tanzania? Basi sehemu ni moja tu ambayo ni Silent Ocean, Simba wa Bahari. Wanasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania. Lakini pia K4S Security, hawa ni mabingwa wa ulinzi. Yaani ukitaka usalama wa eneo lolote lile, wewe usisite kuwasiliana na K4S Security, bila kuwasahau pia Bopak Latest Movies and Series. Bana, hapa taarifa ambazo nakupa ni kwamba usalama upo wa kutosha, maaskari wapo wa kutosha, na kuna tukio kidogo la kufurahisha ambalo limepita. Kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanaona ni kama wanachelewa kuingia ndani ya uwanja, wakaona waruke fensi na wakaanza kukimbia kuelekea moja kwa moja ndani ya uwanja. Maaskari wamefika hapa kuhakikisha wanaweka usalama zaidi, kama ambavyo wanashuhudia gari hilo la maaskari madefender, kuongeza ulinzi zaidi, lakini pia usalama wa raia na mali zao. Hii ni ripoti live kabisa kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, nikikwambia huku nyuma yangu nikiangalia mbele ni wananchi makundi kwa makundi. Rangi ambazo zimetaradadi hapa ni kijani na njano, kijani na njano peke yake, wengi kweli kweli. Kila mtu anatamani kuona historia hii namna ambavyo inaweza kwenda, kwa sababu Young Africans mpaka hivi sasa tangu kuanzishwa kwake imepita miaka 88 tangu mwaka 1935 hawakuwahi kufika kwenye hatua kubwa kama hii. Ni kwa mara ya kwanza wanaweza kufika fainali, na sio kwa Young Africans tu, ni kwa timu zote ambazo zimewahi kuanzishwa hapa kwenye taifa hili la Tanzania. Hakuna timu ambayo imeshawahi kucheza fainali ya michuano ya aina yoyote ile ukiacha klabu ya Simba, wakati huo ikiwa na jina tofauti mwaka 1993. Hii ndio maana inaweza kuchagiza kuona ni kwa jinsi gani ambavyo wananchi ni wengi. Bana, habari?
Mambo vipi?
Salama, kwema.
Niambie.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Ololo.
Ololo, hapo umefika saa ngapi?
Eh bana mwanangu mimi hapa nimekuja toka saa 3.
Umefika hapa saa 3.
Saa 3 ya.
Lakini tiketi unayo?
Tiketi nao afu naona sielewi, naona mapicha picha tu.
Mvua hii vipi?
Mvua sinaiona jinsi ilivyo mwenyewe. Yani bora shughuli yetu angetuachia wenyewe kama vile vile shilingi 5,000 kuliko tiketi zao za bure.
Na hiyo kidogo imeleta shida.
Imekuwa miayusho kinyama, yani bora angetuachia shughuli yetu yani.
Lakini una imani utapata nafasi ya kuingia
Hamna, mimi naondoka zangu nyumbani tena zaidi, nafikiri pana nini tena hapa saa hizi?
au uangalie tena mechi?
Nasepa ghetto.
Yaani umekata tamaa, mbona bado mapema?
Bado mapema watu wenyewe watu kibao wamekaa nje hapo wanafanya mambo yao, tiketi za mama wamepiga. Sasa
Utapata nafasi. Bana, habari?
Salama za kwako kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Sharifu Juma. Bwana, nachoona mimi bwana, hii mechi bwana, bora
Yaani shuti tu huku.
bora unge nani?
Bana, habari?
Salama za kwako kiongozi.
Unaitwa nani?
Naitwa Sharifu Juma.
Sharifu Juma, uwanjani hapo ulifika saa ngapi?
Nimefika hapa tangia saa 2 asubuhi mpaka sasa hivi sijapata nafasi hata ya kuweka foleni kwa sababu tumenunua tiketi mapema, mpaka dakika hii hatujaingia uwanjani.
Bado tunaona nyomi liko nyingi, lakini nafasi utaipata?
Hamna, sio kama mechi zingine. Mechi zingine muda huu tayari tushaingia uwanjani. Ila sasa hivi nashangaa mpaka sasa hivi watu walioingia ndani sidhani kama watafika hata 10,000. Sidhani kama nitapata nafasi ya kuingia, na mimi nishakata tamaa sasa hivi nataka kuondoka.
Bado mapema, najua pressure ya fainali ndio inakusumbua.
Hamna, yani sasa hivi ishafika sasa hivi saa 6 inaelekea saa 7. Watu naona jinsi walivyojaa hapa nje. Wanategemea watu watajaa saa ngapi huko ndani? Na foleni imekuwa kubwa mpaka wengine wameamua aruke kabisa yani.
Mbali na hayo, una imani na timu ya Young Africans inaweza kupata matokeo leo hii?
Mchezo huu ni wetu kabisa, yani tunao nafasi tena ushindi wa magoli 3. Yani 3-0 sisi ushindi tunao. Yani
Na nasema kwamba mvua kubwa sana, hii mechi itakuwaje hii?
mvua ni kawaida, hata ile mechi ambayo tulicheza na Waarabu wale wa Tunisia hali ya hewa ilikuwepo kama hii hapa, ila Mungu inshallah akajalia tukapata ushindi.
Yaani kwamba wananchi mmeshazoea hali ya hewa yoyote.
Hali ya hewa sisi muda wote, utuamshe usiku, mchana, mvua, jua, tunakiwasha na ushindi tunapata.
Hebu ninong'oneze leo Waarabu watakufa ngapi wale?
Waarabu bwana, mimi nawashauri kitu kimoja. Yaani njia ambayo wameingilia yeye, yaani njia sio kabisa. Yaani wamekanyaga uwanja ambao wengi wao wanatokaga, ila Mwarabu hana bahati mwaka huu. Mwarabu yoyote haijalishi Mwarabu wa wapi.
Hebu neno moja waambie wachezaji wa Young Africans kuelekea mchezo huo.
Mimi hapa nataka niwaambie kitu kimoja tu. Wawe na moyo wa kujiamini, wasicheze kwa pressure sana kwa sababu hii ni mechi ni kubwa mno. Yeah. Yaani wasicheze kwa pressure, hii mechi ni kubwa, wacheze kwa kujiamini kama mechi zingine. Mungu atajalia tutapata ushindi.
Namwamini kocha Nabi eh?
Nabi bwana ni kocha mzuri sana. Hata yani Afrika Mashariki na Kati hamna kocha kama Nabi. Hamna kocha kama Nabi kabisa.
Kisha wananchi fainali.
Yaani kafikisha wananchi finali Afrika Mashariki na Kati kiujumla, kaifikisha finali. Sio Tanzania tu wala sio Yanga. Yeah.
Bana, hizo ni dodoso za baadhi ya mashabiki ambao wamepata nafasi ya kuzungumza nao hapa. Mvua inakubwa, tumejibanza eneo fulani hivi ambalo kidogo tumepata utulivu hapo, lakini mvua inaendelea kunyesha. Afadhali kwa hivi sasa kidogo imeweza kupungua. Ni hali ya hewa ambayo tangu kulivyokucha siku ya leo kidogo mvua kidogo inapungua, mvua kidogo inapungua, lakini wananchi hiyo haiwakatishi tamaa kuona kwamba waiache kutazama mechi ya fainali kombe la shirikisho.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard Wenye mafunzo, achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.